Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, tunaendelea na darasa yetu katika sehemu ya pili ya hukumu na sheria za kubisha hodi majumbani, sehemu ya pili. Dada zangu katika imani, ama sheria ya sita ya kubisha hodi majumbani ni tanbihi zauja inda dukhul, yani kumtahadharisha mke anapoingia nyumbani kwake. Mume kumtahadharisha mke anapoingia nyumbani kwake. Anapoingia mwanamume katika nyumba yake atake ruhusa, yani iliyofaradhishwa kwa ajili ya hilo, kisha anyooshe koo lake au asogeze mguu wake. Maana yake ni kwamba atoe sauti ili kila mtu aliyoko ndani ya nyumba amsikie, ili asiingie katika hali zake na kuwaona katika hali ambayo hawataki yani kuonekana, isipokuwa ikiwa kuna dhana au shaka yoyote ambayo ina nafasi na msingi kwa upande wa mume, au shaka yoyote ambayo sheitani anaiweka ndani ya nafsi ya mume ili kuwatenganisha mume na mke wake. Dada zangu katika iman, sheria ya saba ya kuomba ruhusa au kubisha hodi ni kwamba yani tahrim an-nadhr fi baiti ghairihi illa biidhnihi, yani ni haram kuchungulia ndani ya nyumba ya mtu mwingine bila ya idhini yake. Yani, na kwa hilo yani kuna hekima iliyo nyuma ya uhalali wa kuomba ruhusa ya kutazama, kwani mwenye kuvuka mipaka na kuangalia siri za watu majumbani mwao au katika maficho yao na jicho lake likatobolewa, hakuna yani kisasi wala damu yoyote ile italipwa pale. Hiyo dada zangu katika imani ni kwa dalili kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ittala'a fi baiti qaumi bighairi idnihim faqad halla lahum an yafqa'u ainahu. Rawahu al-Bukhari. Yani mwenye kuangalia ndani ya nyumba ya watu bila idhni yao inajuzu kung'oa jicho lake. Haya yamepokewa na Imam al-Bukhari. Dada zangu katika iman, sheria ya nane ya kuomba ruhusa kuingia kwa mtu ni kwamba yani yatupasa kama Waislamu tusiingie katika nyumba isiyo na mtu. Hiyo ni sheria, yatupasa tusiingie katika nyumba isiyo na mtu. Na haya yamesemwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au tumetahadharishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Surah An-Nur aya 28 pale anaposema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhan lakum, na ikiwa hamtakuta mtu humo basi msiingie mpaka mruhusiwe. Dada zangu katika imani, yani tusipomkuta mtu katika nyumba za wengine basi tusiingie humo mpaka mtu atupe ruhusa. Asipotupa ruhusa, bali inamaanisha turudi nyuma, basi turudi, wala tusisisitize, yani tusi insist, kwani kurudi huko ni kheri zaidi kwetu, kwa sababu mtu ana masharti ambayo pengine hataki mtu yoyote ayajue katika nyumba yake, na Allah subhanahu wa ta'ala anayajua tunayoyatenda na atamlipa kila mtendaji kwa kadri ya kazi yake. Dada zangu katika iman, ni kosa kwa mtu kuingia katika nyumba ambayo familia yake haipo. Yani kitu kinaweza kuibiwa kutoka kwa nyumba na mtu aliyeingia bila ruhusa akatuhumiwa, au labda kuna mtu anayelala ndani ya nyumba ambaye hali yake hairuhusiwi kuonekana, kwa mfano mwanamke. Jambo muhimu dada zangu katika imani ni kwamba ikiwa yani hatukupata mtu anaye yani tuwezesha kuingia katika nyumba ambayo kwamba haina watu, basi tusiingie. Sharti, dada zangu katika imani, ya tisa ya kuomba ruhusa kuingia kwa watu ni kwamba yani asiyehitaji ruhusa kuingia. Kuna wale ambao kwamba katika sharti au katika masharti ya Kiislamu yani hawahitaji ruhusa kuingia kwa mtu. Dada zangu katika imani, kuna watu ambao hawahitaji ruhusa kama yani walioalikwa au waliotumwa. Mtu huyu hahitaji ruhusa kwa sababu watu wa nyumbani yani wanamgoja, hivyo anaweza kuingia bila ya nini? Bila ya ruhusa. Ushahidi wa hilo, dada zangu katika iman, ni hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rasulu rajuli ila rajuli idhnuhu, yani messenger au mjumbe wa mtu kwa mtu mwingine ni idhini yake. Haya yamepokewa na Abu Daud na imethibitishwa na Albani. Waqala Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, idha du'ita faqad udhina laka. Yani na Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu kadhalika kuyathibitisha haya amesema, ikiwa umealikwa basi umepewa ruhusa. Na haya yamepokewa na Imam Ahmad, na pia hadithi hii imejumuishwa na Imam al-Bukhari katika Adab al-Mufrad. Dada zangu katika iman, baadhi ya Muslim scholars wamesema ikiwa mtu anayealikwa amechelewa kualikwa au yuko mahali ambapo yani kwa kawaida hutakikana yani ruhusa, katika hali hiyo atalazimika kufanya nini? Kuomba nini? Ruhusa. Na sharti ya 10 ya kuomba ruhusa, dada zangu katika iman, ni kuomba ruhusa wakati wa kutoka. Dada zangu katika iman, mtu akitaka kutoka nyumbani kwa mwenyeji wake ni lazima aombe ruhusa ya kutoka kama alivyoomba ruhusa ya kuingia. Hatakiwi, dada zangu katika imani, kuondoka bila kuomba ruhusa, kwa sababu anaweza kutazama kitu ambacho haruhusiwi kukiona au ambacho hatakiwi kukitazama. Kuomba ruhusa ni kwa ajili ya nini? Ya kuangalia. Na ushahidi au dalili ya hilo ni kutoka kwa Sahal ibn Sa'd radhiallahu anhu, ambaye amesema kuwa mtu mmoja alitazama kutoka kwenye shimo kwenye chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na chombo fulani ambalo alikuwa yani akikuna nalo kichwa, akasema, lau a'lamu annaka tanzur lata'antu bihi ainik innama ju'ila al-isti'dhan min ajl al-basar. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, law a'lam annaka tanzur lata'antu bihi ainik innama ju'ila al-istidhan min ajli al-basar, muttafaqun alayhi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau ningejua kwa unatazama ningekuchoma nayo kwenye jicho, yani kile chombo alichokuwa kikunakuna naye kichwa. Yani Mtume anasema lau, akimwambia lau ningejua kuwa unatazama ningelikuchoma nacho kwenye jicho. Yani kuomba ruhusa ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Ya kutazama tu. Na haya yamepokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Pia imepokewa kutoka kwa Ibni Umar radhiallahu anhuma ambaye amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu akimtembelea ndugu yake na akakaa naye, basi asinyanyuke mpaka amuombe ruhusa ya kufanya hivyo. Na haya yamethibitishwa na Albani katika Sahih al-Jami. Dada zangu katika iman, mama, dada, binti na wale walio kama hao, yani wasiruhusiwe kuingia katika sehemu zao. Yani yoyote yule asiruhusiwe kuingia katika sehemu zao za starehe au vyumba vyao mpaka waombe ruhusa kwa kugonga mlango au kusafisha koo au njia nyingine yoyote ya kuomba ruhusa. Hii ni kwa sababu macho yaweza kuanguka kwenye sehemu ya siri au mwili ambao haupaswi kuangaliwa, na wanawake hawapendi mtu yoyote kuangalia. Kadhalika wanawake pia wasiingie kwa jamaa zao wa kiume bila ruhusa, kwani yani hilo linaweza jicho linaweza kuangukia kitu kilichoharamishwa au atafedheheka kukitazama. Dada zangu katika iman, na hii ni kwa ushahidi kutoka kwa Muslim bin Nudhir ambaye amesema mtu mmoja alimuuliza Hudhaifa akisema, je, niombe ruhusa ya kumwona mama yangu? Akasema Hudhaifa radhiallahu anhu kumjibu, ikiwa hutaomba ruhusa ya kumwona utaona kile ambacho unakichukia. Akasema tena, nilimuuliza Ibn Abbas nikisema, je, niombe ruhusa kumuona dadangu? Akasema ndiyo. Nikarudia na kusema, dada wawili wapo chini ya uangalizi wangu na ninawaruzuku na kuwatumia. Je, niombe ruhusa niwaone wakiwa uchi? Akasema ndiyo. Je, ungependa kuwaona wakiwa uchi? Kamuuliza, je, ungependa kuwaona ndugu zako wakiwa uchi kama kweli wewe ni Muislamu? Imepokewa haya na Imam Al-Bukhari katika Al-Adab Al-Mufrad na imethibitishwa na Albani. Ama sharti ya 11 ya kuomba ruhusa ni kuomba ruhusa kwa watoto. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nur aya ya 59, wa idha balagha al-atfalu minkumul huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun hakim. Na watoto wanapofika umri wa kubaleghe, basi na watake ruhusa kama walivyotaka ruhusa wa kabla yao. Hivyo ndivyo anavyokubainishia Allah Subhanahu wa Ta'ala aya zake, na Allah ni mjuzi mwenye hekima. Dada zangu katika iman, ikiwa mtoto bado watoto bado hawajabaleghe, jambo hilo ni rahisi, yani wanaweza kuingia bila ruhusa. Hivi ndivyo yani watu wengi husema. Dada zangu katika iman, ruhusa, mtazamo wa mtoto kwa mwanamke, yani kuruhusu mtazamo wa mtoto kwa mwanamke hauzuiliwi katika kubaleghe tu, bali ni kwa kile kinachojulikana ruhusa mtoto kumtazama mwanamke kwa tamaa au bila, au kuelezea kwa wanaume wa kigeni, kwa sababu yani kuna watoto ambao bado hawajabaligha, lakini mfano wana miaka 10 na bado unawakuta wanatamani wanawake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nur aya 31, na ushahidi kuhusu haya katika aya hii ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, awi tifla alladhina lam yudhharu ala aurati nisa, au watoto wasiojua tupu za wanawake. Dada zangu katika iman, Muslim scholars wakasema wale wasiojua tupu za wanawake maana yake ni hawana maslahi na wanawake, na wanawake hawaingii yani akilini mwao, akilini mwa hao watoto. Dada zangu katika imani, wapo watoto ambao wanapofikisha umri wa miaka 10 huwatazama wanawake kwa matamanio, na sababu ya hii huenda ni watu wanaokaa na mtoto huyu. Ikiwa anakaa na watu wanaozungumza zaidi juu ya wanawake, anakuza hamu ya ngono kwa wanawake. Na ikiwa familia yake ni watu wa elimu na wasiwasi wao ni kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta elimu ya dini, basi hilo ndilo jambo la mbali zaidi, yani itamfanya mtoto asiwe na matamanio ya au fikra yote kuhusu wanawake. Leo hii dada zangu katika imani, unaogopa mtoto wa miaka 7, sio mwenye umri wa miaka 10. Watoto hawa wanaweza kuwa wamesambaza kile yani wanachoona juu ya ukosefu wa adabu wa wanawake ndani ya nyumba zetu. Yani ikiwa mwanamke anaona kitu katika mtoto ambacho kinamshangaza na kusababisha wasiwasi wake, lazima afanye nini? Ajifunike au ajistiri kutoka kwake, kutoka kwa yule mtoto, ili kufanya nini? Kulinda heshima yake kutokana na kuchapishwa au kushambuliwa. Haya yametajwa, yani imetajwa kwamba Amr bin al-As radhiallahu anhu alikuwa na umri wa miaka 11 tu kuliko mtoto wake Abdullahi, ikimaanisha kwamba babake alikuwa na umri wa miaka 10 kuliko yeye. Na kadhalika Imam Shafi rahimahullah alisema, raaitu jaddatun laha ihda yani wa 20 sana, yani nilimuona bibi mmoja mwenye umri wa miaka 21. Hii ni kwa sababu mwanamke anaweza kubaleghe akiwa na umri wa miaka 9 kisha akaolewa na akazaa akiwa na umri wa miaka 10. Basi binti yake anaweza kupevuka akiwa na umri wa miaka 9 kisha akaolewa na kuzaa akiwa na umri wa miaka 10. Maana yake katika umri wa miaka 21, hivyo bibi wa mtoto huyu ni mama wa binti, na hilo si jambo la kushangaza. Na Imam Shafi rahimahullah alilomaanisha ni kwamba wakati wowote mtoto anapozungumza kuhusu wanawake na kutazama kwa mashaka na matamanio, lazima wanawake wajistiri, lazima wanawake wajifunike. Dada zangu katika imani, sharti ya 12 ya kuomba ruhusa ni aura. Aura yani mtoto yani anapobaleghe haingii nyumbani mpaka aombe ruhusa. Lakini zipo aura tatu au nyakati tatu za faragha lazima ziombwe ruhusa kwa mtoto, kwa watoto ambao bado hawajabaleghe, kama ilivyokuja katika Sura Nur aya ya 58. Na nyakati zenyewe ni kabla swala ya alfajiri au na wakati yani mnapovaa nguo zenyu, yani ya dhuhuri, wakati wa dhuhuri na baada ya Isha. Hizi ni nyakati tatu yatupasa sisi kuamrisha watoto wetu ambao hawajabaleghe wasiingie vyumbani vyetu, katika vyumbani vyetu au katika rooms zetu, ila baada ya kutaka idhini katika nyakati hizo tatu. Ama hikma ya kuomba ruhusa katika nyakati hizi tatu ni kwamba katika nyakati hizi tatu mtu huwa anajiandaa kulala na amevaa nguo ambazo hataki mtu amuone, au labda kuna sababu nyingine ambazo hazifichiki. Kwa hivyo ni lazima kuomba ruhusa saa au nyakati tatu hizi. Dada zangu katika iman, ama sharti ya 13 ya kuomba ruhusa ni kuinamisha macho. Mwenye kuingia katika majumba ya watu lazima achunge macho yake kutokana na yale ambayo hayajuzu kwake kuyaona. Aingie akitazama chini na asiingie asiangalie nini kulia ama kushoto, hata akiwa ndani ya nyumba. Kuna kitu ambacho kinakaribisha kutazama, kama vile mapambo, haswa wakati huo ambapo watu wanajisifu na kujionyesha. Yote hayo yanaweza kusababisha udadisi, kwani majumba ni aura na yana utakatifu wake, isipokuwa mwenye nyumba akikupa ruhusa au akipeana ruhusa kutazama, basi hiyo inajuzu na haina shida. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atuwafikie kwa hayo. Shukran jazila wa barakallahu fikum.